Uhaba wa walimu leo hii kwa muda huu ambao nimesimama, tuna uhaba wa walimu takriban 271,028 nchi nzima. Walimu hawa ni walimu ambao walipaswa kuwepo katika shule mbalimbali, shule za awali, shule za msingi na shule za sekondari. Kwa shule za awali na shule za msingi tuna uhaba wa walimu takriban 186,385. Hawa ni shule za awali na shule za msingi, 186,385. Kwa shule za sekondari peke yake tuna uhaba wa walimu takriban 84,643. Mnaweza mkajionea idadi hii ya uhaba mkubwa wa walimu 271,028. Na jitihada za serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ametupa maono kuhakikisha kwamba tunakwenda kupunguza uhaba wa walimu. Na moja ya njia ambazo tulikubaliana za kwenda kupunguza uhaba wa walimu ni kwenda kufanya msawazo katika maeneo ambapo kuna walimu wengi katika shule mbalimbali. Lakini pia tukagundua kwamba hata msawazo huu bado uhaba wa walimu utaendelea kuwepo. Na ndio sasa tumekuja na mfumo huu wa TEHAMA ambao tunasema ufundishaji mubashara. Na tumejionea hapa leo, na mimi nichukue fursa hii kuwapongeza sana sana walimu kote nchini. Nimejionea na nimeridhika kwa majaribio haya ambayo tumeanza nayo. Na kwa jitihada hizi sasa niwaelekeze wakurugenzi wa halmashauri kote nchini kuhakikisha kwamba wanatenga kwenye bajeti ijayo, bajeti ya 2024 2025, wanatenga fedha za kutosha ili tuanze mchakato wa kununua vifaa hivi vya TEHAMA. Lakini pia kwa wakuu wa mikoa pamoja na makatibu tawala wa mikoa kuhakikisha kwamba wanateua shule maalum ambazo ndio itakuwa nguzo ya kusambaza mifumo hii ya TEHAMA katika shule mbalimbali katika maeneo yao. Kwa hiyo katika mkoa ni lazima wateue shule moja kama walivyofanya hapa Dodoma, na kwa mkoa wa Pwani kama walivyofanya kule Kibaha, na kwa wakuu wa mikoa katika mikoa mingine waanze mchakato wa kuteua shule moja ambayo itakuwa ndio nguzo katika shule nyingine katika mikoa husika. Kwa hiyo agizo langu hili ninawaagiza wakuu wa mikoa kwenda kulitekeleza mara moja. Lakini wakati tunafikiria kwenda kufanya msawazo wa elimu, sisi TAMISEMI tulifikiri zaidi kuona kwamba katika kulitekeleza hili pia tuangalie uwezekano kwa walimu ambao wanamaliza shahada zao za elimu. Baada ya kumaliza shahada za elimu, sasa pengine wizara yetu ya TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu tuangalie uwezekano wale walimu ambao wanamaliza shahada zao za elimu au stashahada zao za elimu, kuona uwezekano watumie muda pengine kwa muda ambao ofisi ya Rais TAMISEMI kushirikiana na Wizara ya Elimu mtaupanga, ili waweze kwenda kufanya majaribio baada ya kumaliza kuhitimu shahada zao, majaribio ya kipindi pengine cha miezi 6 au kipindi cha mwaka mmoja, wakifanya attachment kwenye shule mbalimbali hasa katika maeneo wanakotoka, ili hata pale ambapo tunatangaza ajira za ziada tuwachukue wale walimu ambao wamefanya wakafanye mafunzo ya ufundishaji kwa vitendo, internship program, ambayo pengine Wizara ya Elimu nitashauriana na Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Katibu Mkuu, shauriana na Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, ili tuweze kuona ni namna gani tunaweza kulitekeleza hili ili tusiwe na uhaba wa elimu. Inawezekana kabisa kipindi cha mafunzo kwa vitendo ya ufundishaji wa elimu ambapo walimu waliomaliza shahada au astashahada tunaweza kuwaattach kwenye shule zetu mbalimbali katika kipindi cha majaribio ya miezi 6 au kipindi cha mwaka mmoja. Katika kipindi hicho itatusaidia sana kupunguza uhaba wa walimu, na mimi ninaamini tukiweza kulitekeleza hili la kutoa mafunzo kwa vitendo, yani internship program kwa wanafunzi walimu waliomaliza katika shule, katika vyuo mbalimbali, vyuo vikuu au vyuo vingine mbalimbali, itatusaidia sana kwenda kupunguza uhaba wa walimu katika maeneo yetu kote nchini.